Issa, uko poa ndugu yangu?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, pili tunashukuru wazazi, ila tatu tunamshukuru Mwamba. Mwamba huyu hapa.
Diamond Platnumz, Chibu Denga.
Mwamba bwana huyu sasa hivi bana, sisi tunamwomba kwanza sasa hivi Mwamba akae kimya, yani asijibujibu watu. Kila mtu apambane na hali yake. Tutajua kwamba mafuta ya maji. Tutajua. Tutaelewa tu. Tutaelewana. Tutaelewana.
Ndio.
Tafuta hela ndugu yangu. Wacha kutia huruma.
Issa, kuna sehemu nilitamani nianzie, lakini baada ya kuniambia kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya na nini na nini, lakini ukafuata kwenye kumshukuru Bwana Simba Diamond, nikakumbuka kuna kauli bwana uliongea, afu kama kuna watu sijui mimi kama labda walipokea tofauti, maneno yakawa mengi sana kwamba bwana, ikitokea pengine Mwenyezi Mungu anataka kumchukua Diamond Platnumz, ni bora wachukue watu wengine kina Issa Azam, ambakishe Simba kutokana na namna jamaa alivyo na mchango kwenye maisha ya watu wengi.
Sasa
Ile kauli kama ili watu wengi walipokea tofauti sana, wakaona kama huyu Issa anaanza kuchanganikiwa au vipi?
miaka ya zamani huko alikuwa mtu mwema na mtu mwenye umuhimu. Akifa wewe sasa unalia sana, malaika wa heri wanamfufua yule, afu unakufa wewe. Kwa sisi siku Diamond ya kama Mungu aepushe, siku Diamond akizima sisi tutalia sana, afu tutaomba yani situondoke sisi, Mwamba arudi. Mwamba arudi. Kwa sababu Mwamba akirudi kwanza anagawa ajira, alafu pili amesaidia watu, alafu tatu ni mtu ambaye anaonyesha vijana kwamba tupite hapa twenzetu, alafu usiogope, anza, anzisha, fanya, unaweza. Bro, hakuna video, hamna video kama za Diamond. Mimi nauza mdote ma TV pale Lamp Electronic. Ili mteja asikie raha na enjoy video, lazima aangalie video za Diamond Platnumz. Na sisi hapa tumekuwa classic VIP kwa sababu ya Diamond Platnumz. Yaani hii no doubt. Tuna maisha yetu mengine, tuna kazi zetu, lakini lazima ukubali. Yaani nani amekupa thamani? Nani amekuthaminisha? Na unaambiwa na Waarabu kwamba ukimthamini mwenye thamani, basi wewe utamtuma kama mtumwa wako. Ndio sisi Diamond kwake. Lakini ukimthamini mtu ambaye hana thamani, atakuwa juu yako na atakuwa ni mbaya kwako. Kwa sisi Diamond
Diamond anawathamini sana mpaka mnakuwa kama watumwa
kama watu mmoja sasa, kama mtu kishakuthamini sana sasa utakuwaje kaka? Mimi na gari mbili sasa hivi, na Crown New Model na Crown Athletic ya Simba. Gari ambayo naipenda sana ni ambayo nilopewa.
Simba.
Kwa sababu gani? Hakuna thamani kubwa kama kupewa kitu. Mtu akupa kitu anajua kwa nini akupa kile kitu. Kaangalia una muhaho na haha. Maisha yako, familia yako, isa na watoto, awalishi nini? Sasa tumpe chuma. Kuna hospitali, kuna nini? Kweli maana mimi sasa usiku, mke wangu usiku chombo safari. Kwa hiyo ni mtu ambaye kasaidia watu wengi wenye faida na sio na faida.
Sana.
Na Mwamba hajawahi kuongea chochote watu waliosaidia. Anawaangalia tu. Na sasa hivi ndugu yangu tunaona vijana, tunawaona kila mmoja apambane na hali yake. Simba alikuwa uruhusu msanii yeyote kuposti picha ya simu. Lazima aje mpiga picha, anayelipwa, uandaliwe ndio pige picha. Sasa hivi wasanii wanatoka pale, wengine wanaposti picha za simu tu. Yaani hawaeleweki. Yo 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 yo, niko hapa ya what's up, what's up. Simba akubali hicho kitu. Anakuandaa mavazi, nguo, sababu ni classic. Wewe ni msanii wangu. Jamani, je, ushawahi kumpa hata asante Simba? Hata message ndugu yangu Simba, nashukuru sana. Mimi ndugu yangu bana, kiukweli. Yaani kiukweli. Huwe mtu yoyote kwangu una umuhimu gani? Ila ukimkataa Simba, na mimi sikutaki.
Hata awe ndugu yako wa damu, kama hampendi Simba basi wewe unamkataa.
Hata wa aina gani? Sasa mimi nini shekh? Duniani shekh hapa kama una maisha, wewe ni mwehu tu. Wewe ni mwendawazimu tu. Kama chizi kabisa. Yaani watu hawakuthamini, wana chizi. Lakini leo hii tunapigia simu na viongozi, tunapigiwa simu na biashara, tunapigiwa simu na wajasiriamali, tunapigiwa simu na taasisi nyingi. Tufanye nazo kazi. Source ni ipi? Platinum. Na ndio maana sisi tuko razi kwa watumwa kwa Diamond. Mimi leo Madangote akinipigia simu, Issa wapi? Akimbia Madangote, ama nikimbie. Allah amfanyie pesa Madangote huko alipo, ampe maisha marefu, amwondolee mitihani yote. Hatujui Diamond alimzaaje, alipata shida gani. Mungu amjalie sana Madangote.
Amekuwa na umri mkubwa sana, umri mrefu. Allah amuongezee umri wake na ajue kabisa Mama Dangote kwamba katika watu ambao akiwepo hakuwa hayupo, sisi tutasimama naye kwa zuri kwa baya. Sisi ni watumwa wake. Kwa sababu gani? Tulithaminiwa tukiwa wakati hatuna kitu.
Diamond ana wafuasi.
Baba, mimi na watu wangu, mimi damu yangu mwenyewe, mimi na wanangu 6. Nimeshawaambia kila siku saa kula, wakati nawapeleka shule nawaambia kila siku, jamani, ikitokea nimezima mwamba ule pale, kwa mwamba pale, na mwamba ikitokea mwamba navamiwa, nyewe wanangu mkae mbele, muondoke nyie, kama nikiwa sipo.
Kimbieni kwa Simba.
Yaani nikiwa mwenyewe mwamba nipo, nakaa mbele pale bao. Hey, shekhe, ukifa kwa mtu mwema ndugu yangu ni heri. Sababu huyu mtu kasaidia watu wengi sana na ni mtu ambaye amebadili muziki wa Kitanzania. Diamond anatoka hapa anaenda Nigeria, watu wanashangaa, hawajui. Anapita wapi, anaingilia wapi, watu hawajui. Diamond anatoa hela yake yote, hawajui. Diamond show ya kwanza anapewa pale nani pale Live. Hela yote aliyopewa ya show amelipia helicopter na mabouncer. Bora ya asile. Watu mshangaa tu, nashangaa tu juu na kumbe mwamba anajua ni anatafuta nini. Najua Mondi anatafuta nini. Ni yake anatafuta hapa ni upenyo.
Upendo.
Na kweli Allah akamjalia upenyo huu hapa.
Umepata.
Na Diamond sasa hivi.
Isa, hapa katikati bwana kulikuwa na staili Wasafi wanaposti bwana, kesho Wasafi tunanguruma. Wasafi 1 2 3, watu wakadhani pengine kuna kijana mpya anadondeshwa kwenye rebo ya muziki na sio kule kwenye media. Na kabla ya hapo pia kulikuwa na story mbili tatu ambazo zilikuwa zinahusisha msanii mpya wa WCB. Zikaenda zikaenda, baadaye tukasikia kwamba kuna kijana ambaye ilibidi atambulishwe WCB, nadhani tumtaje tu pia, ikasemekana Haston ni moja ya msanii ambaye pengine angetambulishwa WCB, lakini baadaye tukasikia kuna vitu ambavyo vilikuja tofauti. Haston mwenyewe alizingua, kuna tabia fulani ambazo zilikuwa bwana Wasafi wakaona huyu kijana atakuwa kama wale, ngoja tu tumute kwanza. Hii story ipoje, lakini pia ukweli wa msanii
Hatuwezi kumzungumzia mtu ambaye hatujawahi kumtambulisha au kumuongelea. Nao ni uongo mweusi. Haston nini? Unamzungumzia yaani unamkaje kwa maongezi haya? Diamond Platnumz vitu vyake anapanga kwa uweledi, anapanga kwa management yake yote ya timu nzima ya Wasafi, na huwa vinakwenda live. Kwa hiyo kuna watu wanakaa sehemu Mwajuma Mafai Diamond anamjua sio nini. Kwa hiyo hao watu waache watafute ugali. Na Mondi anasema lazima huwezi kuzuia mimi watu kunizungumzia, lazima watu wale. Mimi ni icon wa Afrika. Hii no doubt haipingwi. Kwa kumzungumzia Diamond kwa ubaya nzuri, sisi wote tunaacha watu wale. Kuna watu maisha yao hayaendi. Lazima amtukane Mondi, amwangalie Mondi, ndio maisha yake yaende, apate followers. Kwa hiyo sisi tushaacha watu, lakini sasa hivi nakwambia, sasa hivi kuna wasanii sasa hivi wanauza nazi. Kwa sababu sasa hivi wapo tu waeleweki wako wapi, wengine hawaeleweki. Kwa hiyo msabe sana bwana, unajua.
moyo wake Diamond sasa hivi upoje kwenye labda kutamani kusaidia tena vijana kama ambavyo amewashika wengine?
Mondi uko pale pale. Unajua kumsaidia mtu ni automatic ulivyozaliwa. Wala hata ukiibiwa, ukitapeliwa, moyo wako ni ule ule tu. Na ule mwizi ni vipi, ni mwizi tu. Atakuwa mwizi tu. Hata umfunge ni mwizi tu. Kwa hiyo Diamond kusaidia yuko pale pale. Juzi hapa aliniita akanipa fedha ya madrasa. Ya kuna madrasa tunajenga kule. Akanipa, nikampigia hesabu ya tofali, bati na nini na nini. Kwa hiyo akanipa hela madrasa Mwamba. Kwa Mwamba swala la kusaidia ni simple. Nyumbani pale nyumbani kwangu swala la maji. Yaani alinunua tenki lita 10,000, milioni 2 na kujengea kila kitu kama milioni 3 hivi. Usafiri, kujengea yale mabomba, kuweka sawa, na tutoa maji bure. Na yale maji bure anambia ukikwama hela ya bili ya dawa sikunione. Kwa Mwamba ana misaada mingi. Wewe unaosali sala zako 2 3 utoe hata 100 utaenda peponi. Diamond asene peponi. Niko pale Mondi pepo anaiona mapema tu.
Mapema.
Diamond. Yaani Diamond pepo anaiona mapema.
Mapema.
Sasa toa. Sasa wewe unasali Ukiamua msikini mchango watu 200. Uende pepo.
Issa, kuna mtu bwana uliweka wazi ukasema kabisa huwezi kuficha moyoni mwako, huyu mtu ni kweli unamdai kiasi cha fedha Harmonize. Ile deni bado yule mtu utakuwa nalo moyoni au ushamsamehe? Kwa sababu pia sometimes binadamu unakaa unasema bwana namwachia Allah. Wewe bado unamdai yule mtu au umemsamehe?
Si msamehe na simuongelei kwa sababu kila mtu apambane na hali yake. Sisi sasa hivi tunaangalia Wasafi, tuko na Wasafi. Sasa hivi kuna ngoma mpya ya Mbosso imepotea, kuna ngoma mpya ya Zuchu. Haluluwe haluluwe. Unajua bana muziki bana ukiujua. Zuchu mwepesi. Zuchu anaandika. Zuchu ana sauti. Zuchu ni familia ya muziki. Zuchu ana plat. Zuchu ana wasaa.
Lakini kijana ushamsamehe.
Zuchu ana hela.
Lakini kijana ushamsamehe. Kijana ushamsamehe deni.
No doubt kuongelea vitu vya kijinga. Siwezi kuongelea vitu vya kijinga kama hivyo. Za hizi.
Rayvanny bwana alikuwa ni mwanafamilia wa WCB, naye anaendelea na maisha yake, lakini ni mmoja kati ya mtu nadhani ambaye bado anaishi vizuri na familia yenu ya WCB. Kuna vitu vingi hapa katikati ambavyo vimeendelea pia kwenye safari yake ya muziki na maisha yake pia. Tumeona msanii kama Jux ametoa comment yake kwamba sio kitu kizuri ambacho kinaendelea kwa Rayvanny, hususan jinsi ambavyo yeye anajibishana na wale wanawake zake. Issa ni mtoto wa mjini, ni mtu ambaye anafahamu mambo mengi pia kwenye maisha haya ya mahusiano na nini. Rayvanny akiwa kama mdogo wako kwenye hiki ambacho kinaendelea, ambacho pia nadhani utakuwa pia umekiona na unafahamu jinsi ambavyo kinaenda, comment yako ni ipi?
Mwanangu wa kwanza ana miaka 16, 17. Na ni mwanangu wa kike. Ni wasihi sana vijana kwamba utaongea sana, kimwisho wa siku utakuwa na mtoto aidha wa kiume au wa kike. Akiwa wa kike anaweza akawa kahaba, akiwa wa kiume anaweza akawa punga. Kwa hiyo ukiwa unaongea usimalizi maneno, usimeshe mtu yote kwa ubaya kama ni mzazi, usimeshe ni mtoto kwa ubaya kama una kizazi au kama unataka kuoa au hujakuwa na mpenzi. Hii huwa inawarudia watu wengi sana. Nimpe pole sana Kajala sana, na nimpe pole sana Majani. Wanawake huwa wanapambana sana kwa watoto wao, ila mazingira huwa yanawabana. Wanaume huwa wanaomba watoto wao wawalee, lakini mama ili awe na furaha au apate ganji za kutoka kwa mtoto, lazima aanganie mtoto. Kwa hiyo ni wasihi sana kina baba wasikubali kuruhusu kususa, waweze kuangalia watoto wao ipasavyo. Waangalie sana watoto wao. Kumsusa mtoto umkomoi mama, kumsusa mtoto unamkomoa mtoto wako.
Point yako ni kwamba sasa P-Funk pia alimsusa Paula.
Pointi yangu, huwezi jua maneno gani walipishana kati ya P-Funk Majani na Kajala. Kwa ni swala la ulezi. Ulezi ni kitu muhimu sana. Ila kwa nini Paula hiyo iko vile? Ni kwa sababu baba alikuwa huku, mama alikuwa huku. Kwa hiyo sisi kama wazazi huwa tunaombea tu dua waweze kwenye safari yao walioanza waweze kwenda vizuri. Lakini ni mbaya zaidi kuhukumu na kudoubt malezi ya mtoto wote yaliyoharibika, yoyote yaliyoharibika, kwa sababu tumekuwa na jamii mbaya ya upande wa mashoga wengi sana, ni wengi sana. Kwa mlinzi na mzazi ambaye anaweza kuwa makini na kufanya hichi kitendo cha ushoga au kahaba ni wewe mzazi mwenyewe, ndio unahakikisha kila kitu kinakuwa perfect. Je, tunakomeshaje hichi kitu? Hapa tunakomesha mabasha. Unajua watu wa na mashoga tu. Kuna mabasha. Na mabasha wengi ni kwa ajili ili swala limekaa kama kimilamila na kidawadawa. Hakuna mwanaume mwenye akili timamu anaweza akatembea na mwanaume mwenzake. Hakuna mwanaume mwenye akili timamu akamvua nguo mtoto mdogo. Hakuna mwanaume mwenye akili timamu akatembea na libaba fulani ambalo lishoga. Hakuna. Haya ni mambo ya ushirikina na kuongopewa. Hakuna mganga atakayekupa hela kwa sababu wewe mwenyewe mganga hana hela. Hakuna mganga atakayekupa hela kwa sababu wewe mwenyewe mganga hana hela. Kwa hiyo tuweni makini mkienda kwa waganga na mashetani mnaopewa.
Maisha uliokuwa nayo ndo maisha yako. Usihuzunike kama vidole. Hichi hakiwezi kuwa hichi. Mbona simple tu. Kwa sasa mimi kama ni president, Rais Mama Samia ndo mimi president. Kila punga sawa au kila basha sawa yuko nampoteza. Alafu kimya kimya tu kama vile kama issue ya Panya Road.
Pigwa risasi.
Hatutangazi. Hatutangazi. Hapa tunadili na mabasha na mashoga.
Sure.
Yaani ameshikwa huyu hapa atakiwa aseme mwenzake nani? Tunapoteza. Ili mifumo yao Waingereza tuiue. Kwa sababu lengo na mazumuni hawa Afrika sasa hivi wana akili nyingi sana. Wanakuja kwa kasi. Kutohojihoji na nini, wanataka kuja mpaka kuja kwenye madunia yetu. Kwa sawa tunawaoa, alafu hawa wanawake wao tunapa P2. Hizi P2 ni za kuzuia mimba. Baada ya miaka 50 au 60 watakuwa hawana hamu ya mapenzi. Alafu hawa wanaume wao watakuwa wanawashwa washwa. Kwa wakiwashwa watakuwa wamelegea. Wakilegea hawa hawezi kuwa wabishi. Kwa tutaingia kwenye nchi yetu tutachukua magesi humu, mamali. Ndo nia yao. Kwa kama una watoto wako no boarding. Sawa? No dada wa kazi nini? Angalia mwenyewe. Mishe naamka saa 10 je. Siamki bure. Naangalia wanangu mwenyewe. Sina hela ninacho, napambana na watoto wangu. Ni wa kike na wa kiume, napambana na watoto wangu. Wewe ambaye umelala unasubiri mwalimu akupe ripoti. Lala. Lala. Swala la kuna mtu kwa